Habari, mambo vipi? Mimi naitwa DJ Diblo. Leo kwenye Randaranda nimeranda Zanzibar, sehemu moja ambayo inaitwa Jozani. Jozani kwa huku Zanzibar ni sehemu ambayo ya msitu mkubwa sana wenye historia ya kidunia. Ndani ya huu msitu wanapatikanika kima kama unavyowaona hawa kima punju. Umeona bwana, eh? Wengine sio wanaita na kuna sehemu nyingi, sehemu mbalimbali wanaita tumbili, sio nani sio nani, lakini kwa sisi Zanzibar tunaita kima. Na kima hawa wana rangi nyekundu ndani ya mgongo wao. Ndo kikubwa kabisa, wazungu wanapenda kuja kwa ajili ya kusoma history ya wadudu hawa na maisha yao kwa ujumla. Lakini ndani ya msitu wa Jozani kuna vitu vingi sana na kuna wanyama mbalimbali, ila nitakupa history kidogo ya hawa kima ambayo mimi leo nimeipata kupitia msitu huu wa Jozani. Ndani ya huu msitu kuna kima aina mbili, kuna kima weusi na kima hawa wekundu. Wanacheza kwa pamoja, kima hawa weusi na wekundu, wanakula, wanafanya vitu vyote, kasoro kujamiiana tu, kufanya mapenzi ndo hawafanyi. Yaani weusi weusi na wekundu wekundu. Huo ndo utofauti mkubwa kati ya kima wekundu na kima mweusi. Msitu ni mkubwa sana na hii miti ina history kubwa sana, huwezi amini. Moja kati ya elimu ambayo nimepata kuhusiana na baada ya hii miti mirefu kwamba ikitengenezwa furniture basi furniture inadumu sana, na miti hii ipo Zanzibar tu. Karibu Zanzibar, hakuna matata.